Lungalunga hoye! ODM tuko tayari. ODM. Nikisema ya pili ni Linda Ground. ODM. Asanteni sana wana Kikoneni. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, kutoka Vanga hapa Kwale mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Tana River mpaka Nyatike na Mageta Islands. Hiyo ni ODM. Na ODM ni chama kikubwa sana. Ukienda hapa Mombasa, governor ni ODM. Ukienda Kilifi, governor ni ODM. Ukienda Wajir, governor ni ODM. Ukienda Turkana, serikali ni ya ODM. Ukienda Busia, serikali ni ya ODM. Tana River ni ya ODM. Huko Homa Bay ni ya ODM. Na mimi pia ndiye gavana wa kaunti ya Homa Bay. Sijui kama mmenikaribisha hapa Kikomeni ama namna gani. Mmetukaribisha? Wacha nione kwa kofia wale ambao wametukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Mimi niko na maswali machache tu nataka kuuliza. Sijui nani yako na jibu ya swali. Kama uko na jibu ya swali unaweza kuja hapa mbele. Niko pia na katao naweza kukupea ukijibu vizuri. Kama uko na jibu kuja. Swali si ngumu. Swali si ngumu. Kuja tu. Kama unajua unaweza jibu swali, kuja. Kina mama pia nawataka wamama wawili. Jiamini, jiamini tu. Siogope, unaweza rudi home na kitu. Mama ni mmoja. Wapi mwingine? Wacha huyu akuje, wale wa tent kubwa wakae. Wacha hao ndio wakuje. Haya, wa mwisho. Bas. Haya, swali la kwanza. Kulikuwa na mbunge hapa Lungalunga. Alikuwa anaitwa Mwashetani. Lakini kabla yake nani alikuwa mbunge? Kabla ya Mwashetani.
Mheshimiwa Omar Zonga.
Ah, amepata 1000 kwake. Si unaona swali ni mboga. Swali ni mboga sana. Saa hii chama chetu tuko na party leader. Party leader wetu anaitwa nani?
Mheshimiwa Oburu Odinga.
Ay, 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 ay. Si unaona ameenda na 1000 hapo. Huyu tuko hapa na gavana wa Mombasa. Ako hapa na sisi. Ako na cheo katika chama. Cheo yake ni gani?
Deputy Party Leader.
Ay, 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 ay. Wana Kikomeni mnaenda na pesa zote jamani. Hakuna swali ya mjibu. Eh? Nani anajua woman rep wa Kwale?
Masito.
Eh? Masito tu.
Fatuma Masito.
Haya. Amepata hajapata?
Amepata.
Kuja. We hujajibu bado, niko na swali. Baba Raila Amolo Odinga kabla akuwe prime minister alikuwa mbunge. Alikuwa mbunge wa constituency gani?
Homa Bay.
Hapo amenoa. Pole mama. Haya, njoo mama.
Alikuwa mbunge wa Lang'ata.
Makofi kwake, amepata. Sasa unaona wao wamepata. Sasa wewe ukija kwa mkutano ujiamini. Uje tu wakiuliza kuna maswali unakuja mbele. Nyinyi ni wanachama wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa. Nyinyi ni wanachungwa hapa Kikomeni. Wacha nione wanachungwa hapa tena. Asante sana. Na mimi wacha nishukuru sana Mheshimiwa Fatuma Masito, nimshukuru sana ndugu yetu Senator Aboy, nishukuru sana officials wetu wa chama hapa Kwale kwa kushikilia chama.
Na mimi nataka kuwaomba wanachama wanachungwa. Saa hii kuna watu ambao wamesema vile baba hayuko ati chama cha ODM sasa kimekufa. Na mimi nataka kuwaelezea siku ya leo, baba alikuwa amependwa Kenya nzima, na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge, alikuwa anatetea kila mtu hapa Kenya, hakusahau mtu yoyote hapa. Baba alikuwa anatetea mambo ya watu ambao ni wachache, minorities. Baba alikuwa amewashikilia. Saa hii tunaona viongozi hapa Kenya wanashikilia tu wale watu ambao wako wengi. Lakini mimi nimekuja kuwaelezea kama Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, ya kwamba yale mambo baba alikuwa anayatetea, hata kama baba leo hayuko, sisi ambao ametuacha tutaendelea kuyatetea haya maneno. Hata kama baba hayuko, tuko na Abdul Swamad. Hata kama baba hayuko, tuko na Masito. Hata kama baba hayuko, tuko na Boy, tuko na Hassan Joho, tuko na Gladys Wanga, tuko na Catherine Oma, tuko na hao viongozi wote wa Pwani. Tutashikilia yale maadili ya baba. Tutashikilia mambo ya mashamba ambayo baba alikufa akiyatetea, mambo ya mashamba ya watu wa Pwani. Tutashikilia mambo ya security, tutashikilia mambo ya maji na kuelekezwa kila mahali hapa Kenya. Tutashikilia mambo ambayo baba alikuwa anaangazia, mambo ya pesa iwe kwa mfuko ya kina mama. Kina mama wafanye biashara, wapate kitu, waende kwa familia. Kwa sababu unajua mama ukimpea kitu inafika. Hata saa hii Masito akisema nawapea kitu, ya mama itafika kwa meza nyumbani, ya baba si kwa sababu baba ni mbaya, kwa sababu baba ako na watu wengi, lazima awachunge. Akitembea hivi akutane na shemeji, amwambie shemeji, chukua kitu kidogo. So kwa kina baba pia ni wazuri, lakini baba alikuwa anatetea haya mambo yote, na sisi kama chama tunataka kuendelea kutetea hizi mambo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Na hapa Kwale tunataka tushikilie ile chama chetu cha ODM, tusikiwachilie, tuendelee kukishikilia, ndio hii mambo yetu yote ya watu wa Pwani ifike kwa meza. Ya mwisho ambayo mimi nitasema ni kwamba wakati baba alituacha kama alifanya mazungumzo na President William Ruto, wakasema washikane pamoja kwa sababu nchi ilikuwa imeyumbayumba na nchi ilikuwa inaenda. Gen Z walikuwa wamekuja na waliyumbayumbisha nchi sana. Wakasema washikane pamoja, nchi iwe na amani, kwa sababu afadhali uwe na nchi ambayo iko na amani, kwa sababu ukiendelea unaweza kuwa hakuna mahali utakuwa kiongozi kwa sababu nchi itakuwa imeharibika. Kwa hivyo sisi tumemwambia kiongozi wetu Dr. Oburu Oginga ya kwamba sisi kama chama tumekaa katika opposition miaka 20. Ikifika 2027 tutaki kukaa kwa opposition tena, kwa sababu chama inaundwa itengeneze serikali. Tunataka chama cha ODM iunde serikali ijayo ikifika 2027. Sisi ndio tukue serikali ama tukue part of coalition ambayo itaunda serikali. Nyinyi kama wanachungwa mnasemaje? Sawa ama si sawa? So tumemwambia Dr. Oburu aendelee kufanya mazungumzo na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi. Afanye mazungumzo akianza na Mheshimiwa Ruto. Na tukienda pale tunataka tuende kama chama ambayo kiko na nguvu. Tukifika pale mezani tutazungumzia maneno ambayo inahusu watu wa Pwani. Na lakini watu wa Pwani pia lazima wawe kwa hiyo meza ya mazungumzo. Ndio tukipata nafasi zozote za serikali, wa Pwani, watoto wa Pwani wakuwe pale ndani. Lakini pia mambo ambayo yanahusu na tatiza watu wa Pwani lazima ziweke kwa hiyo meza. Sasa tumeambia Dr. Oburu anza mazungumzo na Dr. William Ruto na alafu tuendelee mbele hapo. Nyinyi mnaonaje hapo? Hiyo sawa si sawa? Oburu aendelee asiendelee? Oburu aendelee asiendelee? Wacha nione kwa mkono wale ambao wanasema Dr. Oburu aendelee na hayo mazungumzo.
Asante kwa kutupatia idhini ya kuendeleza hiyo mazungumzo. Lakini nataka kuambia kuna wale ambao hatutafanya mazungumzo nao. Kuna wale hatuwezi fanya na mazungumzo nao. Wale ambao wanaeneza ukabila, wanaeneza chuki, wanaeneza utengamano, wanasema kuna wale kabila kubwa na kabila ndogo, hao hatuwezi fanya mazungumzo na hao. Nyinyi mnaonaje? Tufanye mazungumzo na wakabila? Tufanye mazungumzo na watenganishaji? Wale ambao wanasema wapwani ni wachache, wachana na hao. Tufanye nao mazungumzo? Wale wanaongea mambo ya shareholders, tufanye nao mazungumzo? Sisi hatutafanya nao mazungumzo. Tutashikilia wale ambao wako na sera sawa na sisi na tuendelee mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimefurahi sana kuja hapa. Inaitwa Biji? Bwiji? Bwiti? Nimefurahi sana kuja hapa Bwiti na nitarudi tena. Nirudi nisirudi? Nataka nirudi na Masito tufanye empowerment ya kina mama. Kina mama wapate kitu ya kwenda nayo nyumbani. Turudi tusirudi? Wadabwiti, turudi tusirudi? Tutarudi tena, na mimi nataka sasa nimwalike aje hapa azungumze na sisi, our deputy party leader. Our deputy party leader, Abdulswamad Sharif.